Yes, ni barito kabisa. Leo tarehe 3, tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2025. Yes, ni baraa zito kwenye soka la hapa nchini Tanzania. Yes, kuelekea dirisha kubwa la usajili, vilabu kadhaa vinahusishwa na wachezaji wengi kabisa. Lakini tukianza kwa Simba Sports Club, ambapo Simba Sports Club ana wachezaji wake muhimu ambao hawa wanaenda ukingoni kwenye kumaliza mikataba yao. Pia Simba Sports Club anahusishwa na wachezaji kadhaa kutokea katika soka la Afrika, soka la kimataifa. Ikumbukwe dirisha dogo 2024 2025, mnyama Simba alitajwa na wachezaji wengi kweli kweli kujiunga katika msimu huu wa 2024 2025 kupitia dirisha dogo la usajili. Lakini mnyama Simba alifanya usajili wa mchezaji pekee Elie Mpanzu kwenye hilo dirisha dogo la usajili, japokuwa kuna wachezaji kadhaa kutoka pale Lotto FC walitajwa kujiunga na Simba Sports Club na timu ya Vipers. Kuna mtu mzima wetu Allan Okello, kijana huyu ambapo siku ya jana ameitwa kwenye kosta ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes kuvana dhidi ya Msumbiji kwenye kufuzu kuelekea kombe la dunia pale mwaka 2029 2026 kuelekea pale nchini Marekani, Mexico na Canada. Yes, kupitia Nteze Media imetazama kuelekea usajili na mashine tatu kabisa hizi ambazo zinawaniwa na mnyama Simba kwenye dirisha la usajili 2024 2025 ambao walikuwa wanatazamika kuingia dirisha dogo la usajili. Lakini pia kwa Simba Sports kuna wachezaji wake baadhi ambao wanaelekea ukingoni kumaliza mikataba yao. Simba Sports la atafanyeje? Tusubiri tuone. Wachezaji hao nitawaleta hivi karibuni kupitia Nteze Media. Lakini siku hii leo natazama wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili. Kuna mchezaji wa Allan Okello kutoka pale katika timu ya Vipers, ni kijana ambaye ana umri wa miaka 23 ambaye anakipiga kwenye timu ya Vipers. Allan Okello usajili wake tusubiri tuone. Leo hii ni mwezi wa 3, tutaingia mwezi wa 4 na wa 5, dirisha kubwa litakuwa liko wazi na timu zote zitakuwa zina uhuru wa kusajili wachezaji ambao wanawahitaji. Na sisi kupitia Nje ya Box Nteze Media, yote mazuri utapata kupitia hapa, taarifa zote, umri, historia zao, soka lao, njia zao ambazo wamepita mpaka kufikia walipofika, na Nteze Media tutakupa yote mazuri ambayo wewe unayahitaji. Mimi naitwa Nteze Junior, tafuta Instagram yangu @NtezeJuniorTZ, pia pita kwenye page ya Nteze Media TZ hapa nchini Tanzania, ambapo ni mazuri kabisa. Sisi tunafanya kazi bora sababu ni mtu wa damu damu kabisa. Shukrani kwa dhati watu wangu wa Msumbiji mpaka kule Kenya, wanafanya kazi nzuri kabisa kwa sababu wote wako pamoja na mimi kupitia Nje ya Box Nteze Media.